Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika Ramadhani ya 28 niliposti video kuhusu mashehe na Ramadhani slash. Kuna walioniunga mkono na kuna wengine wakanitukana. Samia, usinitukane, kama challenge me with facts. Utanielesha vipi ya kwamba yalikuwa kitendeka pale ni makosa? Pale kuna waliokwenda kufanya biashara tena ya halali ya chakula. Kuna wanunuzi kina sisi kwenda kununua, na kuna wao wachafu wachache mliowataja. Sasa wewe huwezi kuchanganya wote ukafanya yale yote yanayotendeka pale, ukafanya watu wote ni waovu. Makosa. Sisi pia dini twaijua, dini yetu sote sisi pia twaijua, tunsoma alhamdulillah, sio nyinyi tu mashekhe mwajua. Ala kulli hal, Ramadhani ishaisha, Makadara ishaisha, slash ishaisha. What's next? Okay, so now I want you to stand up. Na huko kwengine kunakofanyika machafu for real, machafu kikweli, mwende muongee. Hamwezi weza kuongea kuhusu English Point, ha? Mweza kuongea kuhusu madawa ya kulevya yanavyouzwa na matajiri? Mweza? Hamwezi. Ndo mabosi wenu, si ndo mabosi wenu? Ukiongea mtapokonywa magari. Kwa hiyo bana, hamtuchagulii yale tutafanya, na yoyote anayekuja aje vizuri, come with facts. Ukiwa uko sawa, mimi nitakusupport, tutaelimishana, au sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video hii nawarekodia mashekhe, wallahi munzidi mashekhe, kila mtu ankuwa hana story. Story ni Makadara yanaotendeka, Makadara yanaopitika, Makadara mukaiongelea Makadara kama ambaye yanaotendeka Nkasablanka. Mkipi cha aibu mulokiona nyinyi chatendeka Makadara? Mabanati zetu, madada zetu, wake zetu, mama zetu, wallahi waenda pale mahali wakiwa wamejistiri, na pale kuna watu waenda kufanya biashara. Mtu amekaa na mapeni yake kama roho, nasubiri kumi la mwisho, na mimi nitaenda kufungua biashara yangu pale, niuze slash, niuze mishkaki, niuze chipsi, na mimi watoto wangu wapate idia, watoto wangu wapate nguo za sikukuu. Mkawa nyinyi hamuna story, muongelea Makadara kama ambaye watu waenda pale kufanya umalaya ama nini bana. Ha? Tena wengine wallahi yanaotendeka Makadara ni aibu tupu. Aibu gani? Nani uliomwona ndaye tupu pale? Nani ulionaye wakisiana, hata kukisiana pale, hata kushikana? Nani uliomwona wewe? Watu enda pale kwa nidhamu zao bana, na mwenye kwenda pale na nia chafu ni yeye na Mola wake, lakini pale ni mahali panapofanyika biashara, na hususan pale mahali pamewekwa ni mtu akitoka zake kufuturu, yuaja pale kupata viburudisho, yuaja kupata violosho, alhamdulillah. Lakini hilo bana mkalifanya nini ya kwamba kambaye ni danguroni pale? Hiyo makosa bwana. Dini si yenu mashekhe, dini si yenu mashekhe, dini ya Waislamu wote, na sisi ndo Waislamu, na nyinyi hamutatuchagulia maisha yetu chenye tutafanya. Almuhim, twenda mahali hatuna nia chafu, Allah atatuhukumu kwa nia zetu. Nyinyi hamutuhukumu wala nyinyi hamwatuandikii dhambi wala thawabu bwana. Mkuwa sasa Makadara, kila umsikiaye Makadara munini munini jamaa, ama mwasikia uchungu, pesa zetu twenda kununua slash na mishakiki, pesa zetu mwataka tuwape nyinyi michango. Na wendao kutongozana pale ni wao na Mola wao, na wengine pia huenda ikawa riski zao zimeandikwa Makadara, wakitongozwa Makadara wakaolewa nsawa. Kwani nyinyi si mwatongoza wanafunzi wenu bwana? Wake zenu si ni wanafunzi wenu? Muna bibi wawili wawili na watatu, wote wanafunzi wenu. Walikuwaje bibi zenu kama hamkuwa mkiwaangalia angalia, mkiwatizama tizama, mkiwatamani tamani mpaka mama ke Warda nioze Warda nini bwana wewe, msitusemeshe mashekhe ukwaju nyinyi.